Watu wangu, I hope mko salama, mlishinda vizuri. Mimi pia nashukuru Mungu niko salama. Tunaona hapa Bravo ni mtu anajifanya hataki ku give up. Wakati tukiangalia vizuri kazi iliisha ndio hiyo. Tukiangalia Stano, ile siku Stano alikuwa akimwambia nini? Akimwambia ulipi hawa wavulana vizuri na unanipiga mbele zao, wataka pia nao wataacha kazi hawa. Manake hata wengi wameendaenda. Si unaona? Sasa Stano siku hizi hamuoni naye, manake hakuna mahali nani Bravo angeenda asiwe na Stano. Yaani wakati wa mwisho wa Bravo kukuja kwa Yesu umefika. Bravo njoo tu kwa Yesu anakupenda. Hii maisha yote waona imekukataa. Kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Huwa naye hakikosi kuwa na mwisho. Hata kiwe vipi, lazima kutakuwa na mwisho wake. Wewe Bravo ukiangalia vizuri, ama Bravo akiangalia vizuri, ama tukiangalia vizuri, mwisho wa Bravo ndio huu, mwisho wake umefika. Kwa sababu watu wote wamemkataa, wote wamemuondoka. Stano mwenye anakuwa mtu wake wa mkono ndio huyo, hana naye tena. Ile siku alivyompiga Stano tuliona vile alivyofanya. Hakutaka kumsaidia kufuata nini Officer Charles alivyokimbia. Alisema wewe ng'ang'ana naye mwenyewe, manake ulinipiga jana ukanidhalilisha mbele ya hawa wavulana, wale wafanyikazi wadogo wale. Sasa Stano naye hana naye tena. Haya, ndio unamwona yatembea tembea peke yake. Hii yote kutumatuma haya mavideo na kufanya nini ni ile ushaiona kile mambo yanakuendea mbio, yanakuendea mbio mpaka unakosa mtu wa kusema naye. Unakuta sasa ule ambaye unayemuita adui wako ndio unaona afadhali nimwambie tu. Ndio unaona hiyo tumatuma haya mavideo. Anaona ni kama hata nikiendewa mambo yakiniendea vibaya, najua Dave ni mtu wa kusave watu, anione tu vile ninavyohangaika aje aniokoe. Unaona? Ndio maana hiyo tumatuma haya mavideo haya, yatuma mavideo akiwa hana mtu wa kuongea naye, hana mtu wa kusema naye. Maanake wote wamemuondoa, wametoka, wameenda, wamemwacha. Juzi tumeona pia naye waganga wamemkimbia wakamwacha. Sasa hii anafikiria kusema aende awaambie wampe hela zake, nini, wamuelezee vizuri, na kilichokwenda kwa mganga hakirudi. Sasa yeye akienda huko ndio sasa naye akienda na hiyo ujeuri yake kule ndio atakwenda roho vizuri huko, ndio atakwenda kufanywa mambo ageuzwe naye akili. Maanake kilichokwenda kwa wale watu wakirudi vizuri ama akirudi. Sasa Bravo yeye hataki anashangaa kama Dave ulimanage vipi mpaka ukafukuza wale watu. Anasema yeye atang'ang'ana, ang'ang'ana vile atavyong'ang'ana. Ni mwisho huu. Huu ni mwisho wako Bravo, mwisho umefika mwisho. Wewe ni uokoke, achana na haya mambo. Okoka, Mungu atakusamehe na uachane na haya mambo, manake ni mwisho wako huu kabisa. Ndio mpaka watu wako wamekuacha, mlikuwa mwatembea na magani, mkinani mkipiga piga watu vile mnavyotaka, mkichukua mashamba za watu, manyumba za watu, mkifanya vile mlikuwa mwafanya. Ndio mwisho huu, eh? Sasa hii mbona hamna hizo magani zenu? Hata kisu nacho ulikuja nacho pale, ulikuja nacho pale kwa studio. Ndio hicho kiliingizwa hapo chini ya kiti pasipo kujua. Ukiangalia hata hauna. Hivi sasa hii hauna hata kisu. Uko wewe mwenyewe. Kuna wakati maisha yanaweza kukusukuma yakakufikisha mpaka kwa ukuta, nakwambia. Ukafika mpaka kule mwisho, ukafika mwisho. Huna wa kusema naye, huna wa kuongea naye. Ndio kama haya ya Bravo, yale aliyokuwa akifanya. Sasa hivi akirudi kule aende. Champagne ndio huyu. Haya, nasikia kuna watu ambao kuna wengine wanauliza mbona Champagne yatumika na yeye anatumia miadarati. Hii uchawi wa wakina Champagne huu ni uchawi ule wa ukoo, ule ambao unasikia mkoba wa babu. Ule babu huyu akiacha yuachia huyu, huyu akiacha yuachia huyu, huyu akiacha yuachia huyu. Tukiregesha nini nyuma, akili nyuma, ile siku anko yake akija akiwa mkali kabisa, si alikuwa yomtaka huyu? Alikuwa yomtaka manake anajua huyu ndio nimfunze funze. Haya, aanze achukue mkoba wangu. Manake anaona yeye siku zake zaenda, ana wenyewe wanajua vile wanaongea kule na wale wazee wenzao wale. Wanajua sasa wakati umefika mjukuu naye ndiye achukue. Na ndio maana alikuwa yuaja kumtafuta Champagne wakati akawa mkali. Na tukiangalia vizuri kuna kitu ambacho weza fundi haya mambo yote ambayo unajua Champagne ndio yuko busy kwa hii mchezo na mjomba wake. Champagne ndio yuko busy sana. Yeye ndio yafanya karibu kila kitu. Hizi vitu zote katika hii miezi miwili. Miezi miwili aliyochukuliwa hii, wataka kuniambia anaweza shika haya mambo yote yale yote anayefanya ushike kwa miezi miwili surely?
Hii ni kitu ile ilikoko kwa damu, ile inborn, ile inakuwa ya damu, ile ya after babu yule yule mwingine akaachia huyu, huyu mwingine akaachia huyu. Ile uchawi inakuwa ya familia, ile uanza kutuma ukiwa katoto kadogo, unapewa ambio, chukua hii, enda tupa kwa geti ya mtu na usiangalie nyuma, vitu kama hizo, usiangalie nyuma na usiseme na mtu, unaona? Ndio hiyo sasa, hii ni yake, ile ilikuwa ni yao ya familia, ile ni yao ya familia. Lakini hawa watu wengine ambao wanatumia miadarati ndio hawawezi dhurika, lakini yeye hiyo yao ni yao ya familia, ni ile yao ya familia. Manake babu yake nani, mjomba wake alimkujia hiyo wakati, ile wakati wa kina Jeremy wakiwa, akawa watakaende naye. Hata simuliona ule mama huyo nyanya mwenye alikuwa kwa walikuwa kwa wapenzi na yeye, ule nyanya sijui alikuwa anamuita nyanya wa nani, ule sijui nyanya wa Shiko ama ni nani. Pia yule si uliona alikuja akachukua ule mjukuu wake ule alikuwa akifanya na wakina Jeremy, akawa yuko mkali, akasema nitakufundisha wewe mtoto. Anamuuliza unataka utakwenda nifundisha nini? Anasema nitakufundisha sikupiga vibuyu, ati nitakufundisha kupiga vibuyu. Hata ana haya na si alimbeba akaenda naye, eh? Kuna ile uchawi ile ambayo ni ya familia ile, wanajua yani tayari wale watu kwa hiyo realm of spirit yao wanajua nani ana nyota ya kufanya haya mambo. Sasa wanajua tukichukua huyu, huyu ndio atakuwa ndiye. Hata kakiwa kako tumboni tu tayari wanajua hako ndiko. Kakizaliwa kanajulikana hako ndiko. Wanakuwa washakafanyia matambiko kakiwa hata ni kachanga. Kakiwa ni kachanga kakizaliwa, hata wanakafanyia matambiko kakiwa tumboni. Kakizaliwa kashafanyiwa matambiko, kanajulikana hako ndiko. Hmm? Sasa ndio unaona, sasa ndio kanavifanya vizuri. Hii si ati kuwa hata kama yotumiwa ni hiyo kutumiwa, kama ni hiyo ya kutumiwa hawezi kuwa yojua kila kitu vile anavyofanya. Mimi sijui kama nasema urongo, mtaniambia pale kwa comment section, lakini kulingana vile mimi ninaona hii miezi 2 Shambe hawezi kushika haya mambo yote anayoyafanya. Yote anayafanya utafundishwa aje? Yaani unayashikashikaje yote yale? Ah. Lakini sasa mambo yanaenda kufika mwisho. Bravo, mambo yako yamefika mwisho. Manake hapa huna hela. Wale ulivyosema babu mwenda mwenda nipatieni nguvu, walimwambia nini? Nipe ongeza hela. Na hawa wanamla hela tu. Wanamla hela tu hawa. Na huwa wanafanya hivyo hawa watu. Wanakupa kitu na mkono wa right, wanachukua na mkono wa left. Wanachukua wa right, wanakupa na wa right, wanachukua na wa left. Wanakusaidia kidogo kama wiki mbili tatu, wanaegeza mtego kwa mbele. Utawaregelea tena, wale pesa kwako. Maana wasipofanya hivyo watakula wapi? Hmm? Sasa ndio hiyo tu, Bravo, siku zako zimeisha. Siku zimeisha, wewe give up tu, inua mikono useme I surrender. Surrender kwa Mungu. Angalau usamehewe. Hii maisha yote haya ya kazi gani? Hii dhiki yote tangia ulivyoshikwa ukaanza kukonda, na ulivyosikia watu wataenda Zanzibar ndio ukakonda kabisa, ukawa ulali na amani, na tena amani unaikosa, manake ulienda kugusa ambapo usipo. Ulienda kugusa mtume wa Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye alisema touch not my anointed and do my prophet no harm. Wewe ulienda ukagusa pale. Sasa saa hii ndio unakosa amani kwa sababu there is no peace for the wicked. Haukuwezi kuwa na amani for the wicked. Na ndio haya yote nakukosesha amani, huwezi lala, unafikiria, una hela zinakutoka, zikikutoka wanakula hela, hata wewe mwenyewe umeona waliwa hela tu. Sasa suti tu nani, inua mikono, ambia Mungu ninaja. Nipokee jamani, nisamee, kiri tu. Eh? Ni sawa watu wangu, mimi nawapenda sana wale ambao mna view video zangu na wale fans ambao mmestick na mimi muda wote huu, mmekuwa there for me. May God bless you na Mungu azidi kuwalinda. Na wale wapya jamani, karibuni nyumbani, nyumbani ya upendo jamani na amani. Karibuni sana, tunawakaribisha, karibu sana. Na mna view zile videos pia, at least ukiview try to view mpaka ufikishe huko so that watch hour isonge. Usiview tu kidogo ukiacha. Hata ukiona naregelea kitu ni kwa sababu watu hawakuona hiyo kitu na nilitumwa na Mungu niseme, inabidi niiregelee mpaka message ifike. So kule mbele si ati nimeregelea kila kitu. Just view at least hiyo watch hour isonge. Nawapenda sana, muwe na siku njema.